Dunia inapofanikiwa ndivyo inavyozidi kuharibika zaidi. Amen sana. Kwa hiyo sisi pia katika maisha ya imani au maisha ya wokovu, kwa kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo tunavyozidi kuharibikiwa. Yaani mimi ni shahidi, hata wewe utakuwa shahidi. Kinachopelekea ibada zinapungua, maombi yanapungua, shauku ile inapungua, kinachosababisha ni maendeleo. Maendeleo ni kwa namna gani? Kwamba unaanza kuona kwamba sasa hivi umeanza kufikiri vizuri kuliko mwanzo. Sasa hivi umeanza kuelewa kuliko mwanzo. Sasa hivi umekuwa na hatua bora kuliko mwanzo. Kwa unaanza kuona kwamba vile sasa sio muhimu kivile. Ndivyo tunavyoharibika. Amen sana. Bwana positive. Wakati ule wa mwanzo kuweza kufanya maombi kwa sura kama ile, kuomba kwa picha kama ile, kulikuwa na kaushamba fulani tunako. Kale kaushamba ndiko ambako Bwana anasema kwamba tuamini kwamba nikiomba likitoka jasho ndio neema na uwezo wa Mungu unakuwa pamoja na mimi. Na ni kweli tulikuwa tukifanya vile, ukisimama kuongea unaongea kwa neema, ukisimama kuhubiri unahubiri kwa neema. Leo hii tunaweza kukamandishana, hubiri wewe ambia hapana, hubiri wewe ambia hapana. Mimi naanza kufoka hapa, watumishi mnanikatalia kuhubiri. Amen. Nini? Kuna nguvu imepungua. Kuna nguvu imepungua. Jua tu kuna nguvu imepungua. Kwetu sote kuna nguvu imepungua. Ingekuwepo nguvu, Yusufu, wewe unakumbuka kipindi cha nyuma kuhubiri wewe ilikuwa ni moja ya fursa. Yaani ilikuwa ni fursa, yaani kwamba unapewa nafasi. Yaani unasema mimi ni mtu wa maana sana. Mimi nimependelewa sana. Sio leo. Amen sana. Sio leo. Kwa nini? Kwa sababu ya tumeendelea. Tumeendelea, yani tumepata maendeleo fulani. Tumepata ufahamu fulani. Kuanza kuona kwamba kwa sasa hivi kuna hatua nimepiga. Sasa haya mambo ya Mungu itakuwa ni taratibu na mambo mengine yasongeshe kidogo. Kule kuendelea ndiko ambako kumeendelea kuharibu asili yetu. Kumeendelea kuharibu tu. Ndipo anauliza kwamba tulipandwa kuwa mzabibu mwema. Imekuwaje? Imekuwaje tumegeuka kuwa mzabibu mwitu? Mbegu ilikuwa ni njema sana. Na hakuna ambaye alikuwa anajua, ambaye alikuwa hajui kwamba mbegu hii ni njema. Wewe ulikuwa unajua, mimi nilikuwa najua, kila mtu alikuwa anafahamu. Hata ambaye hasali hapa alikuwa anafahamu kwamba huyu mtu, kwa sababu ilivyo hapa kanisani, akija mgeni yoyote asiyetufahamu vyovyote, ukipata nafasi ya kuja kuongea hapa, yani akawepo wakati wa ushuhuda, wewe ukaongea hapo chochote, ni rahisi yule mtu kujua hatua yako, ni rahisi kujua maamuzi yako, ni rahisi kujua mtazamo wako. Amen. Kwa nini inakuwa rahisi? Kwa sababu katika kuongea huwezi kuongea zaidi ya ulivyo. Bwana asifiwe. Yaani huwezi kufanya, huwezi kuongea zaidi ya ulivyo. Utaongea ulivyo. Utasema ulivyo. Unasema Joakimu anamsifia Yusufu, maana alikuwa anamuona, nami alikuwa anamuona tu. Kumuona tu anavyoomba, anavyoimba, anavyoongea. Na wengine na mtumishi wa Mungu Robert, ni mmoja wa watu ambao Bwana hapa anasema ni watu wa uhakika sana. Haleluya. Yaani natolea mfano kama angekuwa ni usalama wa taifa yule bwana. Kwamba anasema nenda pale tuangalizie wanaompa kiburi Mwangosi ili tuwapige na kitu kizito. Maana yeye angepeleka majina ya hao. Amen. Kwamba hawa ukiwaminya hawa Mwangosi pumzi yake itamuisha. Haleluya sana. Sababu kuna wakati wanafanyaga hivyo vitu. Kwa hiyo kitu ambacho mtu yote anaweza kuona. Na kwa nini alikuwa anaona? Kwa sababu ya wazo, harakati na jitihada. Nikajaribu kufikiri kwamba Mungu atusaidie mimi na wewe tufikiri tena na tena. Tunatakiwa kupiga mbio zaidi tunazopiga. Tunatakiwa kwenda mbele zaidi hapa tulipo. Tunatakiwa kuongezeka zaidi ya hivi tulivyo. Ili tuweze kupiga mbio, ni hili somo la mzee tulifanyie kazi. Ni vitu ambavyo nimezungumza mimi sasa hivi nitakuwa sisemi kwamba nitafanya nini. Ila kwa sehemu kubwa utakuwa unaona cheche tu. Na utakuwa unaona cheche, cheche, yani cheche. Sababu unatoka tu cheche. Sababu na wewe sikushauri pia unaahidi kwamba nitafanya hivi, hiyo mioyoni kwa wengi huwa tunasemaga hayo maneno sio mageni hapa kanisani. Sema mtumishi wa Mungu utaingia mfungo ili wiki yote hapa. Oh, utakiwa hayo maneno sio mageni hapa. Tumeshazoea. Sema watumishi wa Mungu, mimi nafikiri ili wiki yote nitahudhuria kwenye maombi. Haya maneno sio mageni. Yaani sio hakuna, yaani hapa zimeahidiwa ahadi nyingi kuliko hata ambazo unaweza ukaja ukaahidi. Bwana positive. Sasa kinachotakiwa sio kusema utafanya nini. Fanya, wewe fanya, wewe fanya tu. Fanya tu. Utakapofanya, si utakapokuwa tunaona ile mipigo ile.
Mipigo ile umepiga hapa, umepiga hapa, umepiga hapa, tunaanza kufuata nyuma. Tunaanza kufuata nyuma. Yesu apewe sifa. Haleluya sana. Ili inaweza kutusaidia kuweza kuendelea mbele, lakini kwa sehemu kubwa tumekuwa mizabibu mwitu, kwa maana kwamba lile kusudi ambalo tulikuwa tunaendelea nalo silo tuko nalo. Yaani kila mmoja kwenye moyo kwa namna amerudi nyuma, alafu turudi nyuma vibaya. Tunaposema kuwa mzabibu mwitu ni kwamba kuna kipimo cha kurudi nyuma mpaka utakapokumbushwa au kuambiwa kwamba mtumishi, mbona umerudi nyuma? Yaani unakuwa na kaukali fulani hivi kwenye maneno na kwenye sura, kana kuonyesha mbona unanifuatilia sana wewe. Amen. Tunakuwa na kaukali fulani hivi. Mfano, nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Paulo siku moja kwenye simu. Siku tunazungumzia nini? Okay, alikuwa ananipa taarifa ya msiba. Nikajaribu kumshauri. Paulo ni mmoja mtu ambaye tumekaa naye karibu sana. Sana. Ila kila kadri siku zinazozidi kwenda anazidi kurudi nyuma. Yaani kila siku anazidi kurudi, kila siku anapunguza mwendo, kila siku anapunguza mwendo, kila siku. Hasa leo nimeangalia namna yake ya uchezaji. Paulo ndio alikuwa anatuongoza step hapa kama mnakumbuka vizuri.
Ni kweli kweli.
Si ndio?
Na kudeki.
Na kudeki. Lakini Paulo sasa hivi anachezea mstari wa nyuma ule kule.
Anataka kuwa kama mhubiri.
Ni Jumapili ya pili kama sio ya tatu. Anachezea nyuma kule. Nyuma kule. Bwana Yesu. Ile yote ni nini? Kwamba yeye atakuwa na sababu zake za msingi moyoni. Bwana Yesu. Na ukumbuke kwamba hata sababu ambazo zilimfanya awe anakuwa mstari wa mbele kucheza zilikuwa sababu zake pia. Kwa hiyo unapozungumza kwamba tulipandwa kwa mzabibu mwema, maana vilikuweko vitu vinavyofanya vizuri. Vile vitu ndio vilikuwa vinaonyesha. Kwa sababu sasa hivi anachezea nyuma kule. Ibada za katikati hizi. Paulo alikuwa sio kosa kanisani, alikuwa hakosi Paulo kanisani. Yaani alikuwa hakosi. Amen. Tatizo ni kwenye kuendelea, tumeendelea kidogo. Na kwa nini nitakuwa nasema? Kwa sababu ile siku nikampigia simu nikamwambia kwamba usipokaa vizuri unakoenda mbele ni kuacha wokovu. Sasa mtumishi, ni kazi zinanitinga sana. Nikamwambia kazi hiyo tulikutafutia sisi kwa sababu tulitaka ufanye kazi upate wepesi wa kufanya ibada, sio upate kazi uondoke kanisani. Haikuwa maana yetu hiyo. Yesu hapo sifa.
Amen.
Sababu ilikuwa sababu mwisho yote malalamiko yake yalikuwa tu kwamba jamani, mimi nimekuja huku kweli imani naipenda. Alikuwa anajilalamisha mara nyingi kwenye shuhuda. Kweli imani nimeielewa, imani iko vizuri. Ila sasa kule Isanga kuna watu wananipigia simu kwamba wewe umeharibikiwa. Ule ni ujumbe alikuwa anatumia kwamba nikirudi Isanga msishangae, hapa mjini pameshashindikana. Si wenyewe mnaona? Kwa kule watu wananiambia nirudi kule, ila mimi nakataa. Lakini watu wanasema kwamba mbona umeshapotea? Sasa gari sio nzuri. Sasa basi mtumishi, ngoja basi upate kamlango upitage hapa. Kale kamlango umekazana kukatanua tu hivi. Yaani muda wa ibada ndio kanaonekana vizuri. Bwana kwa sababu mtumishi, hapana. Ukumbuke wewe ulikuja ulifuata ibada. Yaani kilichokuleta huko wewe ni nini? Ni ibada. Wakati fulani kwenye jamii zetu hizi ili kuonekana kwamba hatujapotea. Hiyo hata mimi imewahi kunikuta au niko nayo mpaka sasa. Napotoka Mererani nilitishiwa sana kwamba wewe utaharibikiwa vipi? Unaacha nyumba unaenda kupanga, wewe utaharibikiwa sana. Kile kilifanya moyo wangu ufe ganzi kwamba kweli nikifanya mchezo nitakapoharibikiwa aibu itakuwa ni kubwa mno. Yesu apewe sifa. Aibu itakuwa ni kubwa mno. Sasa ili aibu isiwe kubwa, Mungu huyu sisi ndio tunaweza kumbeba. Amen sana. Yaani tunataka Mungu atubebe, sisi ndio tunatakiwa tumbebe. Yaani yako mazingira ambayo wewe inatakiwa ufanye Mungu asitukanwe. Yaani wewe sio wewe sasa unasema Mungu kama ufanye kitu chochote hapa utatukana ni wewe, utadhalilika ni wewe, na mimi utakuwa umeniangusha sana. Hapana. Yako maeneo Mungu anataka wewe. Mbona mzee amezungumza mara nyingi hizi injili kwamba wewe ufanye Mungu, yaani Mungu apate heshima kwa wewe kufanya. Upambane, upigane, utokeze njia wewe Mungu apate heshima. Haleluya. Sasa kipo kipande kidogo ambacho kwa sehemu wale watu hawaoni kule kupotea ambako walikuwa wanasema. Hawaoni kule kurudi nyuma ambako walikuwa wanasema. Wao walikuwa wanasema kwamba msitoe vyombo vyote. Mtarudi tu huku, mtarudi, msitoe vyombo vyote. Bwana Yesu. Wakiwa na maana kwamba hakuna tutakapofika. Sasa hiyo hali mtumishi wa Mungu ilikuwa ikimsumbua sana. Amekwenda mbele, tukazi tumenoga, sasa hivi tumenoga tukazi.
Tumenoga sasa kwenye ibada sio yule tena wa zamani. Tumepunguza mwendo sana. Hata mimi nimepunguza. Huenda nikaona waza, au mimi ndo nawasababishia watu. Mbona Yusufu naye akuage hivi? Au anakuona mimi napambana pambana kule, anasema mtumishi, mbona mtumishi yeye mjanja. Yeye anakuwa huku. Si ataka tuwe kanisani. Ah, hapana. Hiyo nayo inanitafakarisha sana. Lakini niseme tu kwamba hapana, tunatakiwa kurudi kwenye njia. Wote tuko pamoja, tunatakiwa kurudi kwenye njia. Hii sio aina ya maamuzi ambayo tuyachukua mwanzo. Sio haya. Sio haya. Napozungumza hata utakuwa unakuwa shahidi yangu. Haleluya. Sio haya. Yaani hatukuaga hivi. Hatukuaga hivi. Bwana apewe sifa. Hatukuaga hivi. Yaani wote tuko ujumla hatukuaga hivi. Yohana huyu hakuaga hivi. Bwana apewe sifa. Hakuwa mtumishi ukuaga hivyo. Yaani ulikuwaga moto sana sana. Kwenye ibada sasa hivi kuchelewa sijajua pengine kwa sababu ya matatizo haya, lakini pia ukuaga hivi unavyokuja, ulikuja ukiwa moto sana. Yaani ulikuwaga moto sana, moto tu fulani kuotea mbali. Moto tu fulani kuotea mbali. Sasa anasema imekuwaje mmegeuka? Imekuwaje tumegeuka? Tumeacha sasa kutoa yale makusudi, kutoa yale matunda ambayo mzabibu mwema itakiwa utoe, kwa sababu mimi naamini ukipanda mwindi wategemea uvune mahindi. Tunapandaga punje moja tupate gunzi, si ndio? Yaani unapanda mwindi mmoja ukitegemea kupata gunzi, na tunaweka mbolea, tunafanya vya kufanya pale, yafanyike maajabu yoyote, sitoke punje moja. Mimi naamini tungekuwa tunavunjika moyo sana. Kama mnapanda punje moja, mnakuja tena kuvuna punje moja, inavunja moyo sana. Kwanza hakuna ambaye angekuwa analima, si ndio? Kila mtu angeacha kwa sababu hiyo haina faida. Tunalima kwa sababu tunaamini tukipanda punje moja, ile punje moja tukiitunza.